Jengo la Freemason lafungwa ni wadaiwa sugu wa kodi. Je, unaweza ukajiuliza hata Freemason pia wanaweza kudaiwa kodi? Serikali ya kaunti Nairobi imefunga rasmi jengo la Freemason Hall Grand Lodge of East Africa lililoko katikati ya jiji la Nairobi kutokana na deni la kodi ya ardhi linalofikia shilingi milioni 19 za Kenya na sawasawa na shilingi milioni 396.6 kwa fedha za Kitanzania. Operesheni ya kulifunga jengo hilo imeongozwa na mjumbe wa kamati ya afya katika baraza la mawaziri wa kaunti Bi Suzanne Silantoi kama sehemu ya kampeni ya kaunti hiyo dhidi ya wadaiwa sugu wa kodi. Maafisa taratibu zote za kisheria ziliweza kufuatwa kabla ya kuchukua hatua hiyo, ikiwemo kutoa barua za madai, lakini pia kutoa ilani na kuchapisha matangazo kwenye magazeti. Bi Silantoi amesema kuwa serikali ya kaunti haitasita kuchukua hatua kali zaidi dhidi ya wadaiwa ikiwemo kufunga majengo na kuzima huduma muhimu kama maji pamoja na mifereji ya taka kwa wale watakaoshindwa kutimiza wajibu wao kulipa kodi. Hatuwezi kuruhusu watu kunufaika na huduma za kaunti bila kuchangia. Ni jukumu la kila mmiliki wa ardhi na jengo kulipa kodi inayostahili kwa wakati, Suzanne Silantoi alisema. Kaunti ya Nairobi inaendelea na juhudi za kukusanya mapato, kuimarisha huduma kwa wakazi wa kuhakikisha kuwa wote wanazingatia sheria na taratibu za kifedha. Mimi ni Aisha Mdewa Ali, usikose kusubscribe, kushare lakini pia na kucomment.